Mohamed Said, hongera sana kwanza, salamu zako nyingi sana, vijana wanafurahi, kazi nzuri umefanya, umemweleza vizuri Bibi Titi wakati ule na wamefurahi kwa kweli.
Abdallah, mimi umenifurahisha kunipa saa hii.
Masha,
Umeona kila kipindi nikifanya naivaa saa.
na imekupendeza.
Kuna mtu kaniandikia siku ile ile kaniambia kasema Mohamed saa imekupendeza, na mimi napenda kupendeza. Sasa uwe mzee alafu usipendeze itakuwa.
Ah, itakuwaje bana? Naam, leo mzee wangu tumekuja kuzungumza kuhusu muungano, kama ambavyo tumekuwa tukisikia stori nyingi za muungano. Mara nyingi tumesikia tu changamoto, zile kasoro kasoro za muungano, lakini kwanza tuanzie hapa, kabla ya muungano tufahamu Zanzibar na Tanganyika zilikuwa katika mazingira gani ya kisiasa?
Swali pana sana Abdallah hilo. Lakini mimi nitakwambia kitu kimoja, na nitatumia nukuu ya Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipata kusema yeye angetamani kuiburura Zanzibar ile aitoe pale ilipo mpaka katikati ya bahari ya Hindi. Manake bila shaka kama mtu unakuitoa kitu katika macho yako ni kuwa unataka kujiweka mbali na shari yake. Ni kuwa bila shaka kuna mambo ambayo alikuwa hayapendi katika yale hayapendi Zanzibar. Asubuhi leo nimeamka nikawa nafanya utalii kwenye kitabu. Hii ni watu wanasemaga juzuu, mimi sipendi. Hivi vitabu ni vitabu vitatu, wengine wanasema eti ni juzuu tatu. Ni maisha ya Mwalimu Nyerere, Nyerere biography. Sasa hii mwandishi wake hasa mkuu ni Issa Shivji. Nimetizama nini Mwalimu kuhusu Zanzibar, ni kuwa Mwalimu bila shaka kuna kitu alikuwa akipenda katika Zanzibar, na nikatizama hii nukuu niliyokuambia sasa hivi kuwa angeiburura Zanzibar mpaka katikati ya bahari ya Hindi. Sasa Profesa Shivji yeye akasema hii kila mtu ana tafsiri yake, yani watu wa Zanzibar wale ambao wanaunga mkono tuseme labda Chama cha Mapinduzi au wanaunga mkono mapinduzi yenyewe wana tafsiri yao, na wale ambao tuseme kwa labda hawaungi mkono lakini na wao wanatizama, maana kusema watu wenye labda fikra huru, na wao wana tafsiri yao. Wengine wanasema kuwa Mwalimu aliona matatizo mengi ndani ya Zanzibar, na yale matatizo hayataishia pale, yatakuja huku kwetu vile vile. Sasa hilo ndio, huo ni mtazamo mmoja umeniuliza kuwa hali ilikuwaje. Sasa na sisi kioo chetu ni Mwalimu. Mwalimu kasema ile ingeondoka pale, ingekuwa na uwezo angeondoa pale. Lakini tizama kwingine ni kuwa hali kabla hizi siasa hazijawa na joto hili ambalo tunaliona leo, hali ya Zanzibar na Tanganyika hali zilikuwa shwari sana. Huwezi kusikia Mzanzibari kampa jina baya Mtanganyika, wala Mtanganyika akampa jina baya Mzanzibari. Sana sana kama Miembeni au Kikwajuni wakija kucheza Ilala Stadium pale na Yanga au na Sunderland, sana sana tu watataniana tu. Nyinyi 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 Wazanzibari nyinyi nyinyi ndio mnataka mshindani, mtatufunga sisi, mtatuweza sisi, sisi tunakula ugali nyinyi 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 watu, vitu kama hivi. Hali haikuwa na matatizo, lakini ilipokuja siasa sasa ndio hivi leo, na unaweza kusema kuwa kusema muungano sio muungano umekuja ghafla. Mwalimu Nimetizama, nilikuwa nafanya utalii, msikize Mwalimu hotuba yake. Mwalimu kwenye hotuba ya tarehe 25 kwenye ilikuwa 25 Aprili nadhani, muungano kwa Aprili kwenye bunge la Tanzania amesema Karimjee Hall pale, amesema sisi tunaungana kwa sababu hata huko nyuma sisi tulikuwa chini ya himaya moja lakini ukoloni ndio ukoloni, ukoloni wakagawana, tukawa chini ya Ujerumani, vita vimekuja kuja Uingereza, lakini huko nyuma tuko sisi himaya moja. Lakini unaweza kumjibu Mwalimu akasema kuwa himaya moja haiwezi kwa sababu ya nchi kuungana. Kama himaya moja Afrika Mashariki yote ilikuwa chini ya Mwingereza, mbona tujaungana na Uganda? Mbona tujaungana na Kenya? Na inaweza kuwa aula zaidi kuungana na Uganda na Kenya, kwa sababu ukienda kwenye mpaka wa huko Bukoba na Uganda, majina ndio yale yale, huku wapo kule wapo. Ukaenda kwenye mpaka wa Kenya na Tanganyika, Wamasai wako kule Kenya, Wamasai wako Tanganyika, Wajaluo wako Kenya, Wajaluo. Si wao ndio kuwa aula zaidi kuungana nao, lakini mbona tukuungana nao? Sasa lile ambalo lilofanya hasa watu waungane halisemwi. Na nilikuwa ninasema hapa kabla mjaja, naambia vijana wangu kuwa tatizo la historia zetu za Afrika kuwa sisi wana historia wanaweza kusema mtu yote ambaye angependa kutoa fikra zake kidogo anakuwa anarudi nyuma, anakuwa na hofu wasije akaniona mimi mpinzani, kwa sababu Afrika kuwa mpinzani si jambo dogo, ni unajitafutia matatizo makubwa. Hatujafikia mahali kuwa mtu ukaweza kukubali ile fikra ambayo inakinzana na wewe. Sasa hayo ndio matatizo. Na kwa hali ya kawaida, kwa mfano leo sisi tungesema tunataka kuungana na Kenya au tunataka kuungana na Kongo, na hakika kabisa serikali ingesema tufanyeni referendum, tupigeni kura wananchi wote, hili jambo tunalitaka ama hatulitaki. Sasa muungano wa Tanganyika na Zanzibar umekuja tu, watu wanasikia kwenye redio kuwa hapa kimeitishwa kikao cha bunge na umeletwa mswada utajadiliwa hapa. Ukisikiliza hiyo hotuba ya Mwalimu Nyerere utamsikia anasema maneno hayo, na hiki ndio kikao cha mwisho ambacho kinaweza kuamua jambo. Lakini wananchi wapi wamehusishwa? Sasa leo Sheikh Abdallah, mbona unacheka bwana? Nimekufurahisha?
Nataka kuona ni kwa namna gani, yani unavyozungumza najiuliza maswali mengi zaidi kwamba nini kiliwafanya viongozi hao waone kuna umuhimu wa kuungana, lakini mara kadhaa nimesikia kwamba hakuna maelezo mazuri ya muungano kama kutozungumza mapinduzi. Elewa. Sasa pia nataka uunganishe hapo, uniambie haya mapinduzi ya Zanzibar yalibadilisha nini hadi hili swala la muungano kuonekana kuwa ni muhimu sana.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, na nitajiongezea katika ile hali ilikuwaje kabla ya muungano.
Naam, kabla ya muungano.
Kwanza nataka ujue kitu kimoja. Sisi wazee wetu wote walikuwa chama cha TANU. Wazee wetu wote TANU. Na wote walikuwa SP. Wote walikuwa zile chaguzi 61 zinafanywa zile SP nashindwa ile. Wazee wetu walikuwa wanaumia sana. Maana mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi babangu alikuwa mwanasiasa, lakini alikuwa na marafiki wengi Zanzibar, na kulikuwa na marafiki zake wawili au Abdulaziz Twala na Jaha Ubwa, hao wakija mpaka nyumbani, na kulikuwa na picha imetundikwa kama vile ya vijana watatu. Ile picha ilikuja kushushwa pale, ndio haikuonekana tena.
Baada ya Jaubwa na Abdulaziz Twala kuuliwa. Hawa walikuwa SP, lakini ile migongano ndani ya chama ile ilisababisha wengi wakapoteza maisha. Sasa hii ndio unaiona hali ya Zanzibar baada ya mapinduzi. Kwa si kama walikufa watu ambao hawakuwa wanasema, labda wanaweza kusema walikuwa hao wanapinga mapinduzi, lakini hata wao wenyewe walikamatwa kwa ndani na wengine ndio ukawa ndio mwisho wao. Sasa muungano umekuja kuyalinda mapinduzi. Kwanza hiyo kwanza. Hiyo sisi wenyewe sasa hapa Zanzibar, hapa Tanganyika. Lakini muungano umekuja na ile mara nyingi mshalisikia kuwa Marekani, Waingereza huko hawataki kuona ile Zanzibar inaleta ushawishi mbaya kuifanya hii Afrika Mashariki iwe na Cuba. Maana walitizama Zanzibar kama Cuba nyingine inakuja sasa. Na inayoiona Cuba baada ya Batista kuondoka, Cuba haijaweza tena kurudi kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hii kulainisha mambo, hao nchi hizi zikiungana hizi, maanake unazungumzia leo Tanzania bara huku tuko karibu milioni 60 plus, na Zanzibar sasa hivi kwa natizama kwenye Google, Zanzibar wanasema wako milioni 1.96, ni kama milioni 2 hivi. Ni watu wadogo sana. Sasa hawa wakishaungana na Tanganyika kwa nchi moja, kwisha, na Nyerere ndo rais, kwisha, atajua nini afanye. Na kweli Mwalimu aliposhika nafasi ile, na alikuwa akimwambia Karume kuwa una watu nchini kwako vijana matata hawa. Hawa kama walipindua serikali ile ya Mohamed Shamte washindwe kukupindua wewe. Lakini tukiungana, tunaungana na jeshi, sio wewe mara mbili utafikiri kufanya mapinduzi kule, maana unajua ukifanya chochote jeshi la wananchi litaingia kesho. Wewe utaweza kupambana na jeshi la wananchi? Huna nguvu hiyo. Siku moja tu tena, wala watu piga risasi, atasema silaha zetu zote leteni mnazi mmoja pale, ziwekeni pale, sisi tunakuja. Wasema leteni silaha zenu zote wekeni mnazi mmoja, sisi tunakuja kuzichukua. Mambo tuko yamekwisha. Sasa hii ndio hali yetu ya mapinduzi kuwa ilikuwa lazima yalindwa kutoka huko, na mpaka leo unaona, maana kipimo sasa muungano, sasa kipimo cha siasa zetu ni uchaguzi Zanzibar, na hili ndo jambo ambalo watu wanaogopa sana kusema. Na wala wakati mwingine naweza kusema kuwa wala hitaji mimi kulisema, kwa sababu watu tunajua nini kinapitika katika uchaguzi wa Zanzibar. Tushafanya uchaguzi kama 6 au 7, lakini yote matokeo ni yale yale. Kila baada ya miaka 5 matokeo ni yale yale. Sema safari hii matokeo yamekuwa tofauti, hakufa mtu Zanzibar, hakufa mtu. Watu wamekaa tu, yale yametokea hawakuyapenda, lakini wamesema tu kwa mdomo, lakini kila mtu amekaa barazani kwake salama salimini. Sasa hii ndio hali ya mapinduzi. Lakini kikubwa zaidi ambacho ndio watu wanakikwepa ukisema dini, na hii nitakuunganisha na ile hali ilikuwaje wakati kabla ya muungano. Tulipoungana hisia za dini zilikuwa chini sana. Hakuna Mtanganyika alikuwa anamtizama Mzanzibari kama Muislamu. Na walipokuwa namuona rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, na ndio makamu wa kwanza wa rais. Hata kwa mbali sana haikuwapitikia kama siku moja rais wa Tanzania atakuja kuwa Mzanzibari. Haikuja ile. Ndio akili ya binadamu ilivyo, inaona hapa tu. Si watu wengi wamejaliwa na Allah kuona mpaka kule. Haikuwapitikia hiyo. Wakajua siku zote tu sisi ndio wengi, sisi tuna nguvu, sisi ndio tutashika kile kiti cha juu kabisa. Sasa hii kidogo imewashutua. Imewashtua. Ala, leo kuna rais Mzanzibari hapa. Na si hivyo tu kuwa manake Zanzibar itataka na mambo mengine zaidi. Nakupa mfano wa Organization of Islamic Conference, pale walipoingia Zanzibar bala lake lilikuwa kubwa. Na mimi Abdalla ulikuwa na akili zako kwa kama ulikuwa ukusikia zile vurugu 93. Profesa Shivji kazieleza vizuri sana kwenye kitabu hiki. Kaeleza vizuri. Unajua Shivji, unajua kitu kimoja, Shivji anampenda sana Mwalimu Nyerere. Sijui kama unajua hiyo. Eh? Nataka nikuibie kitu kidogo. Shivji, mimi nimeandika kitabu eh? Na Shivji alipokuwa anaandika kitabu hiki, Shivji na timu yake walikuja hapa kunihoji. Na humu mbele, humu ndani kidogo, kagusia akasema Mohamed anaandika lakini ampendi sana Mwalimu. Lakini si kweli, si kama simpendi. Wanasema vitu ambavyo yeye hawezi kusema. Au mtu mwingine hawezi kusema. Sasa tatizo linakuja ni kuwa bara baadaye sheria za dini zilizokuja, OIC ilileta balaa kubwa mpaka wakati sema bunge limesema tutamshtaki rais amevunja katiba. Na Mwalimu Nyerere ndo aliingilia ndani, aliingia ule mgogoro ndo akaweza kuumaliza kwa salama. Ikawa watu lile jambo limekwisha, sasa wanasonga mbele. Sasa kwa upande wa pili, Watanganyika wanadhani kuwa kwa kuwa muungana na Zanzibar katika modina wao wana fursa sasa ya kuingiza Ukristo Zanzibar. Watu wanaogopa kusema maneno haya. Lakini wewe umekuja kuniuliza na mimi ni haki yangu nikueleze.
Naam.
Hivi wewe unapeleka jengo la kanisa ya Pemba unatafuta nini? Kwa sura ya haraka kwa Mpemba, sasa huu ni uchokozi. Ataswali nani Pemba? Leo kwa sababu ni nchi moja na haki, hata kama swali mtu mmoja ana haki ya kumjengea kanisa lake. Lakini katika hali ya uhalisia, hali ya ukweli, ni kwa kufanya kitendo kama kile unawakera watu, kwa sababu taki tusitake. Maana siwezi kusema Zanzibar nchi ya Kiislamu, kusema hii watu wataleta maana nyingine kabisa, na mimi sitaki tu ndio huko watu wavurugane. Naposema maana yangu ni kuwa Waislamu ni wengi Zanzibar, wengi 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 sana, wengi Zanzibar Waislamu, kiasi ambacho huulizi, kila unamtizama ndiye, kila umtizamaye ndiye. Tofauti na huku, huku tumechanganyikana, na kwa hiyo hatuna shida sana sisi. Sasa kwa muktasari, sijui kama naweza kuita muktasari, Sheikh Abdallah, nadhani nimekujibu swali lako.
Sahihi, sahihi. Sasa unaweza kutueleza kwa ile nafasi sasa ya wananchi wa kawaida tu wa Zanzibar na huku Tanzania bara, kwa maana visiwani kule na huku Tanzania bara, waliupokea vipi muungano hiyo mwaka 64, na kulikuwa na hofu ama changamoto zozote kwa wananchi? Hali ilikuwa vipi baada ya kutangazwa sasa?
Nianze na Zanzibar. Unajua mapinduzi yalikuja na changamoto kubwa sana, kubwa sana, haijapata kutokea katika historia ya Zanzibar. Mapinduzi changamoto yake alikuja nayo. Kwanza, kwa mara ya kwanza Wazanzibari ndio wanaona jela zimefunguliwa za mateso, wa watu wanaingizwa jela, Hakuna kupitia mahakamani, hakuna nini, na uko ndani kuna ngwamba sio ya kawaida. Ukusoma vitabu vyote Ashil Sefu, mimi Umma Party, mimi na Umma Party kitabu chake. Ukimsoma Hamis Abdalla Meri, Maisha Yangu, ukimsoma Dr. Haritha Hassani, Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, utaona ya mambo yameandikwa. Ni kwa Wazanzibari, hata kama wangekuwa na la kusema, hakuna mtu angethubutu kunyanyua mdomo kusema kuwa yeye anapinga muungano. Wewe hujitaki, hujipendi, kila mtu kunyamaza kimya, wanatizama. Sasa ndio wanazungumza sasa. Hata siku moja nasikia Karume na timu yake walikwenda kwa Mwalimu hapa, walikuja hapa Dar es Salaam hapa, matatizo haya ya muungano. Mwalimu akawaambia, ala, leo mmekuwa na sauti ya kuzungumza leo. Mahakama anaambia sisi tumeweka demokrasia, tumesawazisha mambo, sasa ndio mmepata sauti ya kusema. Sasa hakuna mtu alikuwa sema. Huku Mwalimu alikuwa na nguvu sana, Mwalimu alikuwa na nguvu, na Mwalimu akipendwa, Mwalimu akipendwa sana miaka ya mwanzo uhuru, Mwalimu akisema kitu chochote hakuna mtu wa kumpinga. Mwalimu alipata labda unaweza katika incidents ndogo ndogo tu, Mwalimu alipingwa tu baada ya kura tatu kuingia Wahindi na Wazungu ndani ya bunge, palitokea vijembe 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 vijembe, lakini wenyewe waliweza kuyamaliza. Manake katika vijembe Mwalimu, manake wale wabunge wa Afrika watano ndani ya bunge wakaona wapiga vijembe akina Jamal, akina Eric Bryson, kuwa nini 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 nao, eh? Mwalimu yeye hakupendela, akasema siku moja kama mambo wenye sisi hawa tumeingiza sisi wenyewe tumewapiga kura wanachama watano wamepiga kura hawa wazungu na Wahindi wamekuwa wabunge wao. Sasa nini maneno mu kama mambo yenyewe ndio haya, mimi nitajiuzuru. Huwezi kuamini wewe. Basi walimwambia jiuzuru. Kipo kwenye kitabu cha nani, kitabu cha nani Almasi Afrika, kitabu cha Kaluta Mrabedi. Maeleza hiyo. Jiuzuru amemwambia. Na hujapata kusikia mahali popote mtu amesema maneno hayo. Ndio kwanza unasikia mimi nakwambia. Walimwambia wewe unaweza kumwambia bado huru, unaweza kumtizama mwalimu usoni ukamwambia ajiuzulu. Mwalimu amwambia mimi kama mnanifanyia vurugu mimi nitajiuzulu, mwambie ajiuzulu. Sasa hii ndio ilikuwa hali, ni kuwa na viongozi wetu Afrika kwa kawaida wanakuwa viongozi wenye nguvu. Ni viongozi. Sisi na Arabu hatujapishana. Unajua kuwa kiongozi wa nchi Kiarabu lazima uwe na nguvu. Gamal Abdel Nasser, mtu kama Saddam Hussein, Muammar Gaddafi, na sisi wa Afrika tumechukua vile vile kuwa au kiongozi manake natumia tu kwa msamiati tu kuonyesha kuwa legelege ambayo unaweza kwenda pale ukasema naye ukampinga usoni kwake na ukaondoka kunacheka. Basi ndio namna hiyo. Anasema mzee Barongo de Barongo, anasema ili kwa baada ya mwalimu kufariki, sio kwa anafanya kama obituary. Anasema siku moja kapigwa simu, Bwana Barongo, mwalimu anakuhitaji Ikulu. Kitu cha kwanza, maana alikuwa waziri wa kilimo, kitu cha kwanza kaenda kutazama vipi hali ya chakula, hali ya chakula nchini iko vipi. Kaiona safi, kakusanya mafaili yake. Basi ile mwalimu anamkaribisha nani Msasani. Mwalimu alikuwa mwingine mengi alifanya Msasani, hata hawajasalimiana anafungua faili, anamwambia hali ya chakula mwalimu, sijui kaskazini huko Moshi, Arusha, sijui.
Kaambia Edward, nani kakuuliza habari hizo bwana? Yeye kwa hadithia. Akasema huyu ndio kwa mwalimu, tukienda pale sisi tunakwenda tuna hofu. Hapo akasema sio Mwinyi. Mwinyi alikuwa mtu, sio mtu wa kutisha. Ukiambiwa unaitwa kwa Mwinyi Ikulu, unamwambia mke wako aende kwenye kabati akachukua ile suti nzuri sana ambayo wewe ukivaa inakupendeza. Sasa ndio hali ilikuwa namna hiyo.
Naam. Na kwa jinsi ilivyo, kama muungano usingefanyika mwaka 64, hizi nchi mbili zingekuwa katika hali gani? Zanzibar kungekuwa na hali gani? Tanganyika kungekuwa na hali gani kama muungano usingetokea?
Umeniuliza swali ambalo niliulizwa mimi na rafiki yangu marehemu sasa hivi, Saleh Feruzi. Saleh Feruzi alikuwa, nadhani alikuwa deputy secretary general wa sisi Zanzibar. Kimefanya kipindi cha mapinduzi Sauti ya Ujerumani. Mwenyekiti anaisha kipindi Othman Miraji yuko Bonn. Dr. Harith Hassani yuko Washington. Ahmed Rajabu yuko London. Mohamed Said yuko Tanga. Sasa tufanye kipindi leo meza ya duara kuhusu mapinduzi.
Naam.
Nafasi yangu mimi nilimechukua, wao walimtaka Profesa Ibrahim Nur Sharif. Ibrahim Nur Sharif akasema hapana, mimi naona mumchukua Mohamed Said, yeye ndio mambo haya anayaweza zaidi kushinda mimi.
Mjuzi wa mambo haya.
Lakini yeye sababu haikuwa hiyo, sababu ilikuwa nyingine kabisa. Basi kimeanza kipindi, Othman Miraji anauliza faida ya mapinduzi. Saleh Feruzi, marehemu Mungu amrehemu maskini, akaeleza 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 pale, akapamba akayapamba mapinduzi vizuri kabisa. Akaja Ahmed Rajabu akazungumza, Hassan akazungumza. Sasa nimekuja mimi, bwana Muhammad, mapinduzi namna gani? Sasa mimi nikawa nasema, mimi kinanishangaza kuwa Saleh Feruzi yeye Secretary General wa chama, lakini hali halisi ya mambo hayajui. Maana ilikuwa ndio kipindi tumetoka kwenye uchaguzi si muda mrefu. Bwana wangu. Sasa yeye Feruzi mimi anifahamu. Kwa hiyo akawa anajaribu kunijibu. Sasa kamisha Feruzi, mimi unanishangaza. Mimi nategemea wewe utakuwa unajua mambo haya zaidi kushinda mimi. Tuzungumze baada ya uchaguzi tu hapa. Nini kimetokea kwenye uchaguzi? Sasa mwisho wa kipindi akanipigia simu Othman Miraji. Akaniambia, Mohamed, wewe Mtanganyika, wenzako wote wa Tanganyika wanashikilia sana mambo ya mapinduzi daima, muungano. Sasa wewe vipi unakaa kati kwa kaa hueleweki mpaka unamchanganya katibu eh? Nikamwambia hapana, ni mtazamo tu. Sasa hii ndio hali ambayo ipo. Kuwa nilipata kumwambia, nikamwambia Feruzi, sengine kama yasingekuwa mapinduzi labda Zanzibar ingekuwa mbali zaidi kuliko ilivyokuwa hivi leo. Na ndio maana unasikia haya maneno kusema bora tupewe nchi yetu. Wanaamini watafanya mambo makubwa zaidi kuliko hivi leo. Wanaishi kama sasa hivi hapa. Nadhani na nyinyi mlisikia ilikuwa wanajihisi kama wao ni koloni la Tanganyika. Sasa haya ndio mambo ambayo ndio pale mama kuambia kuna mambo mengi watu wanaogopa kuyajadili kwa sababu wasionekane kama hawa ni wapinzani. Na Afrika kwa upinzani si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Halifanyiwi maskhara hilo. Kuna mtu mmoja aitwa Thiong'o Kenya, yeye alikuwa anapiga vita sana rushwa na nini.
Basi Moi akampa kazi ndani ya Ikulu na kila kitu. Basi akazania kuwa kapewa haki ya kufanya kila kitu. Mwenyewe akakimbia nchi kaenda kujificha Uingereza. Sasa hizi ndio siasa zetu za Afrika.
Naam. Shukran sana mzee wangu, nadhani maelezo haya ni mazuri na nimeyapokea. Haya, kati hapo J.